Na Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu si mwenye kubadili hali ya watu mpaka watu wenyewe wafanye bidii kubadili hali yao. Ni kama vile riski, Abubakar, riski inatoka kwa nani?
Ndio. Kwa Mwenyezi Mungu.
Bila shaka, wama min dabbatin fil ardh illa ala Allahi rizquha. Mwenyezi Mungu amesema hakuna kinachotambaa katika ardhi isipokuwa riziki yake inatoka kwa nani? Kwa Allah. Lakini Abubakar, utakaa nyumbani useme riziki yangu itanikuta hapa? La, utatoka. Wadudu wanatoka, ndege wanatoka. Na ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano mzuri sana, akatuambia lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia lau mtamtegemea Mwenyezi Mungu hakika ya kumtegemea kwa ikhlas, atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Abubakar, ndege huwa anaamka saa ngapi? Mapema sana.
Mapema.
Nafikiri kabla watu hawajaenda salatul fajr utawasikia ndege. Ndio ishara ya kuwa siku imeanza, ni ndege.
Ndio.
Wanakwenda wapi? Kutafuta riziki yao. Wapi? Ukiuliza kunguru anapotoka, anakwenda kutafuta chakula wapi? Kuna duka anajua anaenda kununua, kuna shamba, kuna mahali ana mifugo wadudu wake anakwenda kula. Lakini riziki yake inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anatoka. Kwa nini nimetoa huo mfano? Angalia mahali tulipo kama Waislamu leo hii katika nchi ya Kenya. Kwanza tunasema ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna sababu na bidii za kibinadamu zilizotufikisha mahali tulipo.